Bana, hata ukiwa nyumbani kwako ukifanya jambo alafu wazazi wako ama wazee wako wakaweza kukubariki na kukutakia kila la heri na kukushika mkono, kukusupport na kuwa na wewe bega kwa bega, basi jambo hilo linaenda kwa baraka sana. Yani jambo hilo linaenda kwa kufanikiwa kwa asilimia zote, kwa sababu baraka za wakubwa ama wazazi ni baraka ambazo zinapita moja kwa moja ama nini. Hii linatokea kwa Harmonize mara baada ya wakuu wa kiserikali kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mkuu wa wilaya ya Ilala kuweza kumsupport Harmonize na kumtakia baraka zote, na wameahidi kwamba watakuwepo katika siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 3, ya siku ambayo inafanyika tamasha kubwa la Afro East Carnival, tamasha ambalo litaenda kuvunja rekodi katika muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu inaenda kuwa moja kati ya matamasha makubwa sana. So wazee hao ama watu hao wa serikali, viongozi wa serikali wameweza kuonyesha upendo na kumsupport moja kwa moja kijana Rajabu Konde Boy Jeshi Harmonize Bakhresa kuelekea tarehe hiyo 5 ya mwezi wa 3. So kama wazee wao wenyewe wamebless, wao wanasubiri nini? Kwa hiyo fuata utaratibu uweze kufika pale tarehe 5 ya mwezi wa 3 viwanja vya Tabata shule kuweza kuenjoy show kutoka kwake Jeshi Harmonize Konde Boy Bakhresa. Bwana, noma sana. Kwa hiyo kwa hili pia mimi naweza kusema ni baraka na upendo, kwa ambapo ni kuishi na watu vizuri tu ama nini. Kwa hiyo pongezi sana kwa Konde Boy, pongezi sana kwa management nzima ya Konde Music Worldwide, lakini pia pongezi sana kwa mashabiki. Kwa hiyo nawe ukiwa kama mdau wa muziki, uko timu yoyote ile, uwe timu Konde Boy, timu Diamond, timu Kiba, timu nani Marioo na wengine wote. Kwa hiyo unaweza ukasema chochote kwa niaba ya kukuza na kusapoti muziki wetu wa Tanzania. Utasema hapo kwenye comment section, alafu utakuwa umetisha zaidi. Ni vizuri sana kama tayari utakuwa umesubscribe Bongo Trend TV ili usipitwe na habari na matukio yote kem kem ndani ya Bongo. Utakuwa umetisha zaidi, lakini kama bado hujasubscribe, your time is now. Bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo.